Hii ni Habari Kwanza.
Hii BOQ ya lini sasa, mbona haieleweki? Haina tarehe, haina nini. Ni ya lini?
3,940 za kumalizia bweni
Ndio hiyo tunayoitumia.
Eh?
lote lile, yani kufanya na bomba.
Ni ya mwaka huu, nimeitoa kwenye mradi.
Sasa ya mwaka huu mimi nauliza jengo la mwaka 2017 wanaletea BOQ ya mwaka huu. Kwani bei ya simenti bado ni ile ile kama ilivyokuwa 2017?
Hapana, imebadilika sana, lakini ndio
Sasa mimi nataka BOQ iliyotengenezwa mwaka 2000 na ngapi? Na 17. Sasa nyinyi mnasikitisha kwa sababu nyinyi mnaanza kujenga bweni, kitanda kile sio zaidi ya shilingi 150,000 kwa wakati huo.
sio sasa.
Mimi nimetengeneza deka juzi pale Ifunda, deka shilingi 400,000 sijui na nusu pale Ifunda. Haya, tufanye kitanda kimoja shilingi 200,000. Vile vitanda vya shule vinajulikana ni 3.5 kwa 6. Shilingi ngapi? Tufanye 200,000. Vitanda 10 shilingi ngapi?
Milioni 3.
2,000,000 mara 4.
Milioni 2 na kwa milioni 8.
Haya, ni bei ya choo kimoja shilingi ngapi?
Choo kimoja 200,000.
Shilingi 200,000. Kuna vyoo vingapi pale?
Viko vyoo 10.
Vyoo vipo vitano na mabafu yako matano.
Vyoo vitano. 2 mara 5 ni milioni ngapi?
10.
1. Na ile kule imekuwa milioni ngapi?
Inakuwa milioni 9.
Ehe, nini kilichobaki? Vifaa vya mabafu, mabafu matano, kila moja weka laki laki. Haya, fanya 200,000 mbili. Milioni. Sasa hiyo milioni 30 ya nini mnaotafuta?
Kuna wiring bado.
Kuna vitu
Kwa nini hakuna wiring na huku wiring mlishafanya kwa shilingi hiyo hiyo?
Kuna hapa.
Sikilizeni jamani, hizi ni fedha za serikali.
Naam. Ndio.
Hamwezi kuanzisha mradi halafu mradi kabla haujaisha mmedakia mradi mwingine, huu mmeshautelekeza. Ina maana halmashauri hii hata mkurugenzi kutenga hela kwa miaka mitatu, yani imeshindikana kutenga milioni 5 5 kwa miaka mitatu mkamaliza hili bweni. Hii ninachowaona hapa, nyinyi akili yenu inawaza kupata fedha. Mpate fedha mwanzishe kitu kipya, mpate fedha mwanzishe kitu kipya. Kile cha zamani hakijaisha, you don't care. Hivi wananchi wa kata hii kweli wameshindwa hata kushirikishwa kweli wakasaidia hizo milioni 2-3?
Mheshimiwa, mimi nataka nikujibu kabisa. Ni kwamba hivi tulishirikisha vizuri kabisa tena kamati. Mheshimiwa Diwani, kipindi cha mwaka juzi kulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Hapana, hamjashirikisha.
Walisema simamisheni tena na kuna maandishi.
Hamjashirikisha vizuri.
Labda neno vizuri ndio hapo.
Hamjashirikisha.
Na wana 50 tena.
Hamjashirikisha.
Pea simu na milioni 50.
Nyinyi mnaonekana matumizi yenu ya fedha kwanza sio mazuri, umakini wenu mdogo, kwa sababu mnatengeneza tu, mnakimbilia kutengeneza, na BOQ mnaoniletea ni ya mwaka huu, jengo la mwaka 2017. Haingii akilini. Mimi nitaleta watu wangu wa TAKUKURU hapa kwanza waje wapitie 2017 na hii 2020. Injinia wa halmashauri,
Hata majibu kwamba lazima tupitie kwenye BOQ.
sogea karibu.
Ndio.
Bati ngapi tutatumia kwenye mabweni ya aina ile?
Kwenye BOQ nasema ni bati 470.
Achana na BOQ, actual tunajenga kwa bati ngapi pale?
Ni 470.
Kwa hiyo tukihesabu line moja na line ya pili tutapata 470. Bati 270. Si?
Sawa.
Hiyo 400 umetoa wapi?
Nadhani mpitiwa tu.
Unanidanganya?
270.
270.
Unanidanganya? Wewe ni mgeni na hizi kazi.
Sio mwenye.
Hujawahi kujenga mabweni?
Nimejenga sana tu.
Sasa kwa nini unaniambia 480?
Nadhani mimi nimeoverlook.
Kwa hiyo hujui unachofanya. Yaani wewe umewahi kujenga mabweni haya unaweza kunidanganya kwamba pale ni bati 480. Sasa mimi sijafurahishwa sana na mwenendo huu. Kwanza nitaleta watu hapa waweze kujiridhisha. Watupatie BOQ ya mwaka 2017, kazi zilizofanyika, mikataba ya mafundi yote tujiridhishe. Lakini la pili, mstahiki meya upo hapa. Hatuwezi kuwa na mradi huu halmashauri, japokuwa kwamba wewe ni meya mpya, miaka 4 bweni halijakamilika. Na nyinyi ni hodari, mnaandika si kwa wadau, wadau hawajachangia. Wadau wanajua kwamba mmejenga bweni miaka 4 iliyopita halijaisha na limeanza kutoboka, limeanza kuoza, hawawaamini. Hamtoweza kupata ushirikiano, hamwaminiki. Kwa hiyo nyinyi mna bahati, mnaletewa fedha, lakini Utaratibu wenu wa uchungu wa kusimamia mradi haupo. Wewe huaminiki na wananchi.
Hapana mkuu.
Na hapa nitakuja kufanya mkutano, utajifunza vitu vingi zaidi. Lakini halmashauri nawape mwezi mmoja. Na hii kamati iliyokuwa inasimamia kurugenzi, vunja, unda kamati mpya. Angalia watu wenye uwezo, wenye uadilifu wakusaidie.